Mimi ni Balozi Jenerali mstaafu Issa Suleiman Nassor. Kwanza niwashukuru ndugu zangu waandishi wa habari kwa kufika hapa kushuhudia uchukuaji wa fomu hizi kwa sisi ili kuweza kupata ridhaa ya chama, na kama Mungu akipenda basi kuwa candidate wa Chama cha Mapinduzi kwenye uchaguzi wa rais unaotegemewa kufanyika hivi karibuni. Kwa hivyo nashukuru sana kwamba mmekuja na nikaona ni vyema basi nikazungumza machache machache kwamba nikishukuru chama changu kwa utaratibu huu alioweka au kwa demokrasia kubwa iliyopo kwa ruhusu mwanachama yoyote mwenye sifa zinazotakiwa basi kuja kuchukua fomu kwa ajili ya kinyang'anyiro hiki cha kiti cha urais cha Zanzibar. Nimefurahi sana, utaratibu ni mzuri na mimi ukanijalia leo nimekuja kuchukua. Pili, nataka niseme tu, pengine ndo hamu yenu ilikuwa huko huko kabla sijataja CV zangu, ni kwamba mimi nikipata ridhaa ya chama changu na nikipata ridhaa ya wananchi kwa ujumla wake, basi nitayatekeleza kwa vizuri sana yale yote yaliyoko kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi, yakiwemo amani na utulivu tulio nao, tasisitiza sana hicho kitu, lakini pia umoja na uzalendo, umoja na uzalendo uliopo, na kusisitiza sana swala za uzalendo kwamba kila mtu ajue ana nafasi katika nchi hii ya Zanzibar, is a part and parcel ya Zanzibar, bila kujali kuna kiongozi mkubwa na nini. Wewe ujichukulie kwamba wewe ni Mzanzibar, ni Mtanzania kwa jumla, na uwe na ile picha kwamba useme Zanzibar utaifanyia nini, sio Zanzibar ikufanyie nini wewe. Tujenge uzalendo ufike katika kiwango hiki. Lakini la tatu, mimi ni muumini sana wa muungano. Kwa hivyo nitaendeleza muungano uliopo kwa mujibu wa katiba kama inavyoeleza. Jingine la nne, tutazungumzia masuala ya uchumi. Tutaimarisha uchumi kadri unavyokwenda na kadri ya ilani ya Chama cha Mapinduzi inavyozungumza, na nitaendeleza yale yote ambayo viongozi waliotangulia, kama nikipata ridhaa ya wananchi, basi tutasogeza mbele na kuhakikisha kwamba uchumi wa Zanzibar unakuwa kwa maslahi ya wananchi kwa jumla na wala sio kwa maslahi ya watu wachache au mtu binafsi. La mwisho, mimi ni graduate na miliki degree ya Defense Studies, ni mwanajeshi kama nilivyosema, kwa hivyo nijikita sana huko, lakini na advanced diploma ya International Understanding and United Nations International Understanding, pia na high diploma ya IT, Informational Technology, then high diploma ya Internal Relation and Diplomacy, then also na diploma ya high diploma ya Defense Studies. Hiyo ndio CV yangu. Niwashukuru sana kwa mara ya mwisho ndugu waandishi wa habari. Nimefurahi na niwape hongera kwa kazi kubwa mnayoifanya kuwahabarisha wananchi habari hizi ambazo ni njema. Wananchi wanatakiwa kuelewa kila kitu kinachoendelea. Baada ya kusema machache, nawashukuru sana tena na tena. Tutaonana siku nyingine kama Mungu akipenda na wananchi wakiridhia na Mungu akipenda. Tutazungumza mengi kama itakavyo chama kitakavyoniruhusu. Asante sana.